Mamake Njugush the comedian ameweza kuongea na kusema she is not happy. Why? Because Wakavinye amelipa bloggers wamharibie jina, na pia akasema she agrees with whatever Njugush is going to do with her life because hii ni life yake. So akaulizwa swali ambayo ilikuwa a bit critical. I was listening to that particular conversation na video nitawawekea link muweze hata nyinyi kuona because inanishangaza. So mamake Njugush akaulizwa na huyo mtu alikuwa anamuuliza maswali, akamuuliza, "Are you comfortable that your son has made that particular decision not to give the wife whom they have been in a relationship for the last 10 years and decided to transfer all the properties and benefits they have acquired as a family to you? Are you not ashamed of that particular decision? Ni kama unanyanyasa ule mtoto mwingine." Naye mamake Njugush amejibu very calm, well corrected, akasema, "Chill. I am here to support my son because wakati huyu Mkamba anaitwa Celestine," because ametaja jina Mkamba, ati wakati huyu Mkamba went out there and decided that my son is not fit for him in that particular marriage, decided to cheat, which is a demonic thing. Ametumia jina demonic. Unajua mamake Njugush ni mama wa kanisa, so hata mimi nilikuwa zile za hii ni Afrocine mama, ni AI. Oh, is that AI ama ni mimi sielewi hapa? And I was na hii video inakaa ya ukweli. I watched it to the end. That conversation, bro. Hey, ni mbaya. If the mother is supporting his own son decision, that is transferring the properties due to the wife, doing what they love doing best. You know, kuna mtu ameniambia hapa kwa comment section, but Wakamba they like, they love and they enjoy segedede. And I was like, kwani nani huanga haenjoy segedede? Wewe una enjoy segedede? Wewe unaniangalia hapo, wewe una enjoyingi segedede? Ama it is the first time? Because me I enjoy, but nyinyi huku kwa comment section mnasema but Wakamba ikifika ni kwa ai, wanapenda udinyani. Na mimi sijakataa because mimi si Mkamba, but hiyo story imeni break. But before that, wacha niwakumbushe today it's on 6th May 2026, na niko na information ambayo inaweza choma nchi. Siwezi toa information yote, but at the end of the video I'll give you the link to that particular video post. Hiyo video hata iko YouTube, iko TikTok na nimeweza kuipata and I was like, God damn it. You want to say that this is not AI? Hadi unaona huyo mother, unaona guy, huyu haki ni yeye. Ati after a marriage of 11 years, the mother is still supporting his own son. Kuna mtu alisema mzazi ni mzazi, no matter how you do it. But kitu imenishangaza, wazazi wanajua Njugush alidinyiwa bibi. Ati if a woman can go out there and cheat, that is a demonic thing to destroy a marriage. Mimi imenishangaza, yaani unaitwa demonic. Hey, ay, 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 ay. Oka Celestine, useless. Kani mzazi anasema that is demonic thing. Hey, mi hata nimeshangaa. Nimeshangaa shanga shanga. Unasikianga ile nimestuka stukutuku. Hii nimeshangaa shanga shanga. Yaani mzazi wako, like guys, have you ever told your parent that umegongewa? That your partner is cheating? But ladies, unajua kuna ile ka ladies talk. Bwanangu alienda akacheat, alafu mamako anakwambia, hata babako alikuwaga anacheat kitambo. So tuache. But from a man's side, How do you approach your parent, especially your mother, as a man, and tell your mother that I cheated? Ama how do you tell your mother that the woman I'm dating cheated on me with another man? Remember, that is not rejection, but that is belittling even you, and it even makes you to be, sijui hata mzazi wako atakubeba aje, atajiuliza, "Gai, kijana wangu ni maadasho hana ama ni ilienda libido hakuna, how comes aligongewa?" Hey! Hiyo inauma. And the first thing when you tell your mother that, the next thing he will tell you, don't stay in that particular relationship because that lady has already disrespected you, and your mother definitely will come out and say that, "My son, unajua wasichana si wawili hii dunia, wasichana ni wengi. Ingia soko, jitayarishe, ingia soko, enda utafute kadem kazuri, alafu uoe. Usikae hapo kama mjinga mjinga because the lady that you are in marriage alicheat." Alafu sasa in a pillow talk, the mother of Njugush sasa ndio akatoborea baba Njugush, akamwambia, "Hey, you know Baba Jogona, kijana wetu aligongewa." Alafu sasa juu budake ni mhubiri wa PC anasema, "Gai Jesu, amka tuombe, tuombe because huku kimeumana, ni kubaya, ni kuniozoro." Wanachukua Bible, wanaanza kuomba, "Father, in the mighty name of Jesus, we cannot believe that that particular Kamba lady has used and dumped our own son. How? I rebuke that particular evil spirit because it should not have happened. Alafu ongeza hiyo kijana mada so, kwani hakulagi supu ya panya? Hajui supu ya panya inaongezaga libido?" Hey, my guy. Baba Njugush kusikia hivyo akasikia ni kaa na chizi. He was like, "Oh my God, ni wewe, ni wewe Bwana." Wakaanzia praise and worship because it was so bad. My guys, mimi sijui mambo na kugongewa, but kugongewa ni chungu. Because how does kugongewa means to a man? I'm not fit for you. My game iko chini. But we do not care. A man is a man. Hata mahali alicheat, maybe alienda akapata mtu wa 1.25 minute. Ukacha mtu wa 2 minutes ukaendea 1.25. That is a loss for Wakavinye. Useless. How dare you do that to our own son from Murima? I cannot believe that that happened. Alafu sasa nyenye mnaendelea kusema when a man cheats, there is no problem, but when a lady cheats, mnamtangaza kwa hizi mapodcast zenu. But cheating is not good. Even if it's not your own partner, cheating is not good.